فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, Muislamu anamrithi kafiri au ahli alkitab kwa mujibu wa madhehebu ya Ibadhi? Aljawab: jaa fi alhadithi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima. Jawabu ni kwamba imepokewa katika hadithi kama ilivyopokelewa au kutolewa katika kitabu cha hadithi cha Imamu al-Bukhari kutoka kwa Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma ya kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hamrithi Muislamu kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Kwa maana hakuna kurithiana baina ya watu wa mila mbili tofauti. Na ndio maana katika riwaya nyingine, warada fi riwayatin ukhra la tawarutha baina ahli almillataini. Na ndio maana katika hadithi nyingine imekuja kwamba hakuna kurithiana baina ya wenye mila mbili tofauti, kwa maana dini mbili tofauti. Kwa hivyo kwa hadithi zilizotangulia na nyingine katika mapokezi mengine pia mfano wa hizo katika maana yake, idhafatan ila ijma'i ahli alilmi alladhi naqalahu alulamau fi kutubi alfiqhi, pamoja na kuwepo nukuu ya maulama kuwa makubaliano ya maulama, manake wote ijma'i yao, itifaki yao, wengi wao zaidi, ukitoa ile ikhtilafu ndogo iliyotokezea katika baadhi ya nukuu, lakini kwa ujumla wao wanasema maulama ya kwamba ikhtilafu dini mani'un min al-irth, kwamba kutofautiana kwa dini ni kizuizi cha kurithi. Kwa hivyo hawezi kurithiana hata ikiwa mmoja ni Mkristo mmoja ni Muislamu, basi hawarithiani baina yao. Ikiwa mmoja ni Muislamu mmoja ni Myahudi, hawarithiani baina yao. Hivyo ndivyo ilivyo katika hukumu, na hii haingiliani na hukumu inayohusika na suala la kuwaoa watu wa kitabu, ambayo hii ni maudhui nyingine mbali. Suala la kuwaoa, yani maana Waislamu au Muislamu kumuoa mwanamke ambaye si Muislamu lakini katika watu wa kitabu kama vile Mayahudi au Manaswara, haingiliani katika hukumu. Suala la mirathi liko mbali na ndoa liko mbali. Kwa hivyo hata kama itasihi ndoa taban, kwa kauli kwamba ahlul kitabi waliokusudiwa katika uhalali wa kuwaoa, hata hawa pia wa zama hizi wanaingia katika hukumu hiyo kwa kauli ya baadhi ya maulama, bado juu ya hayo haiwaingizi katika hukumu ya mirathi, kwa maana kisheria dini itabakia mirathi baina yao, hakuna kurithiana. Ikitokezea amefariki mke na alikuwa na mali, mume Muislamu hatomrithi mke wa mila nyingine. Na kinyume chake vile vile, ikiwa atafariki mume na alikuwa na mali, basi yule mke ambaye ni katika ahlul kitabi hatoingia katika mirathi. Lakini maulama pia wanasema kwamba inajuzu kisheria kumpa wasia au kumpa katika wasia huyo mke ambaye harithi, kwa sababu ile kuwa harithi manake hayumo katika warithi. Kwa hivyo inajuzu kumgaia katika wasia, kuandika wasia kwamba endapo nitafariki basi ninahusia kwamba kiasi fulani kadhaa kadhaa apewe fulani. Huo ni wasia ambao unakubalika kupewa, kwa sababu kila ambaye hakustahiki kurithi kwa sababu ya nasaba au mfano wa hizo katika sababu za kurithi, basi anaruhusika kupewa wasia, ile kithibiti kuna kizuizi kingine. Mfano Yule ambaye amehusiwa kupewa mali akafanya haraka kupata ile mali, akachukua maamuzi ya kumuua yule muhusia, yule aliyehusia, akimuua itakuwa hapati wasia kwa sababu amemuua yule ambaye amestahiki kwake kupewa kitu. Kama vile kwenye mirathi, ikiwa yule mrithi atamuua mrithiwa, atakuwa amekosa haki yake ya mirathi kwa sababu ya kuwa ameua. Riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, ile kuwa mtumwa mtu mmilikiwa, na qatlun na kuua, na tofauti ya dini. Hivyo ni vizuizi vitatu ambavyo maulama wamekubaliana kuwa vinazuilia mtu kupata mirathi. Kwa hivyo hakuna kurithiana baina ya watu wa mila mbili, na hiyo ni kauli ya maulama wote, si kwa madhehebu tu ya Ibadhi, bali hata madhehebu mengine hakuna kurithiana baina ya watu wa mila mbili. Wallahu ta'ala a'lam.